Unajua tulieleza kuhusu mafanikio ya Rais Samia Suluhu Hassan ambaye nafikiri tuko kwenye huo msimu wa kusherehekea mafanikio yake kwenye miaka mitatu.
Yeah. Yeah. Mm.
Na kuona leo ndege zinakuja ni mwendelezo wa kile ambacho alituahidi kwamba ataendeleza pia yale ambayo yameachwa na mtangulizi wake.
Mm. Yeah.
Alikuwa ni Daktari Samia, alikuwa ni Daktari John Magufuli ndiye ambaye alikuja mwanzoni kabisa na kutueleza kwamba ananuia kufufua tena shirika letu la ndege
Mm. Yeah.
Mm.
ambalo kipindi hicho alikuwa na ndege moja tu, lakini bahati nzuri leo tunazungumza, nafikiri ndege karibia 11 12 inakuja siku ya kesho. Kwa hiyo ni jambo zuri, na tulizungumza mwanzoni faida.
Mm.
Unajua ndege tu kuwa huko angani ni utambulisho tosha kabisa kwa ajili ya Tanzania.
Mhm.
Unajua tulikuwa tumezoea hata viongozi wetu walikuwa hata hawana ndege, wanatembelea ndege za wenzao na kadhalika, lakini leo tuna ndege zetu ambazo zinasafirisha viongozi,
Yeah.
Mm.
zinasafirisha pia abiria.
Mm.
Lakini kingine tunazungumza kuhusu pia vile ambavyo zinakuja sasa kuchechemua pia masuala ya usafiri pamoja na usafirishaji.
Mm.
Bahati iliyoje ni kwamba wanunui tu ndege kwa ajili ya abiria, wananunua mpaka ndege za mizigo.
Mhm.
Kwa hiyo kuna wenzetu ukizungumza nao wanakueleza faida ambayo wanaipata kutokana na ndege yetu ile ambayo tuko nayo kwa ajili ya mizigo. Lakini ukizungumza na abiria sasa, wateja wanakueleza vile ambavyo inawezekana pia wanasave muda sana pale ambapo wamekuwa wakitumia hizi ndege.
Mm.
Lakini bado lengo la Rais Samia Suluhu Hassan ni kuona vile ambavyo ndege hizi pia zinakuja sasa kuchochea pia ukuaji wa masuala yetu ya kitalii. Badala ya kuwa na mgeni ambaye anatoka nje, lazima atue Kenya, atoke Kenya ndo aje Tanzania.
Mm.
Sasa hivi anakuja tu straight
Mm. Kabisa.
Yeah.
moja kwa moja Tanzania, anatalii na mwisho wa siku anaondoka.
Mm.
Nilisikia story moja ulikuwa unazungumza kwamba mwanzoni, unajua kuna mtu anatoka Uingereza mfano, ama anatoka mataifa mengine tu hapa Afrika, lakini kwa sababu hatuna ndege za kumleta moja kwa moja Tanzania, analazimika kwenda Kenya.
Mm.
Sasa wengine walikuwa wanaishia Kenya, kwamba ametoka alikotoka, anajua anakuja Tanzania, lakini akifika Kenya vishawishi ambavyo viko pale vinamfanya kuendelea kubakia pale, na mwisho wa siku safari yake inaishia pale.
Mm.
So mlima Kilimanjaro kwa Kenya
Mm.
Yeah.
pia unaweza kuuona, vivutio wenzetu pia wako navyo vingine.
Mm. Mm.
Lakini sasa nini ambacho nakifanya ndio hicho kwamba lazima tuwe tuna ndege zetu ili mtu asipite kando kando
Yeah.
Mm.
kule akashawishiwa na vitu vingine ambavyo kimsingi huenda vikamfanya asitimize lengo lake la kuja hapa nyumbani Tanzania.
Mm.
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 Kwa hiyo ni kitu kizuri kimsingi, tuendelee kusifu. Faida inawezekana ndio hatupati kama ambavyo itakiwa labda tuipate, lakini mimi naamini kitu kimoja kwamba kadiri ambavyo tutakuwa tuna ndege nyingi zaidi, inawezekana ndivyo ambavyo na faida pia inaweza ikapatikana.
Mm. Mm.
Tunapiga hatua mdogo mdogo, tunakwenda. Mungu atajalia, naamini siku moja kama ni faida tutaanza kuipata pia vile ambavyo inatakiwa tuipate.
Yeah.